Tumekuwa tukipokea taarifa mbalimbali za matukio ya uvamizi wa wanyamapori kuja kwenye makazi ya watu, mashamba, mazizi na kadhalika.
Naam.
Wanyamapori kama ambavyo ni viumbe hai wengine wanakuwa na mahitaji yao ya msingi.
Ndio.
Moja kabisa, wanyamapori wanataka chakula, wanataka maji, wanataka maficho, au kama sisi tunavyosema malazi, wao kwao yanakuwa ni maficho. Wanyamapori wanapenda vivuli, wanapenda pia maeneo ya kuzaliana. Kwa hiyo katika harakati za kujitafutia hayo mahitaji yao ya msingi ndio unakuta wanyamapori wanatoka katika eneo moja kwenda eneo lingine. Kama ambavyo sisi binadamu tunahama, unaweza ukakuta labda leo unakaa Ipuli, kesho unakaa mjini. Au umeenda tu mjini kumsalimia ndugu yako.
Ndio.
Inawezekana labda kwenu, mimi ni Mnyakyusa, kwetu ni Mbeya, lakini nimejikuta niko Tabora katika harakati za kutafuta riziki. Kwa hiyo na wanyamapori vivyo hivyo katika kujitafutia mahitaji yao ya msingi ya kila siku, wamekuwa wakihama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Ndio.
Kwa katika wanapokuwa wanahama au wanatembea tu, wamekuwa wakikutana na hizi kazia. Sisi watu tumejenga au tuna mashamba. Inawezekana zamani haya maeneo yalikuwa ni mapori, lakini sasa hivi kutokana na ongezeko la watu katika yale maeneo na shughuli zetu za kiuchumi, tumekuwa basi tunakutana na hawa wanyamapori. Wanyamapori unakuta wanahama kipindi cha kiangazi, wanakuta sehemu fulani ni kame sana, lakini wanajua wenyewe kama wakitoka eneo moja kwenda eneo lingine wataenda kukutana na maji. Kwa hiyo wanakuwa wanahama katika namna hiyo, au labda wanakuwa wanahama kwenda kutafuta maeneo ya kuzaliana. Mfano nyumbu wa Serengeti, nadhani tunaona kwenye TV wengi. Unakuta nyumbu kuna kipindi wanakuwa wako Masai Mara, lakini ikifika kipindi cha kuzaliana ni lazima warudi Serengeti. Kwa lile ni eneo lao ambao ni maalum kwa ajili ya kuzaliana. Kwa wanyamapori wanavyokuwa wanahama, wanakuwa wanajitafutia mahitaji yao ya msingi, ndio maana wanatoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo katika hizi harakati za kuhama ndio wanakutana na makazi, wanakutana na mashamba, wanakutana na mifugo na kadhalika. Lakini sio hivyo tu, hata sisi binadamu kutokana na ongezeko letu au wengine tu wameamua kuhama kutoka katika maeneo yao na kwenda kufanya shughuli zisizoruhusiwa kwenye maeneo yaliyohifadhiwa. Kuna watu wameingia hifadhini na kwenda kuweka mifugo yao kule kama malubaga wanaita Wasukuma.
Yeah.
Wengine wameenda kuamua kuishi kule ndani ya hifadhi, wengine wameamua kwenda, wanaenda tu labda kukata kuni, kukata mkaa. Kwa yale maeneo ya wanyamapori asilia yameharibiwa. Kwa hiyo wanaharibu, wakiharibu basi wanasababisha wanyamapori wakose mahitaji ya msingi kule kwenye maeneo yao na kuamua mpaka kwenda kuvamia kwenye maeneo ya vijiji.
Okay. Sasa kwenye hili ambalo tunajaribu kuliangalia hapa na hasa la wanyamapori na wananchi katika maeneo yao, mnyama anapotoka katika eneo la pori ambalo ni eneo ambalo kikawaida inawezekana tengefu au ni eneo ambalo ni rasmi na kuja katika makazi ya watu, nini ambacho watu au wananchi wanatakiwa wafanye hasa?
Kwanza kabisa ni utoaji wa taarifa. Sisi TAWA kanda ya Magharibi tuna namba yetu ya simu ya bila malipo. Mwananchi hatalipia chochote, anatakiwa kutupigia simu 0800 11 00 48. Namba yetu hii ni bure na inapatikana masaa 24. Kwa tunawaasa pale ambapo wanamuona huyu mnyamapori yoyote yule katika makazi yao kuhakikisha wanatupigia simu ili tuweze kufika kwa haraka na kuweza kutatua changamoto hiyo. Pili kabisa, tunawaasa wananchi kuto kuwasogelea wanyamapori ili kuepusha madhara. Wanyamapori wengi wanakuwa wana hasira au wanaogopa kujeruhiwa. Kwa hiyo wanapokuwa wanawasogelea wanaweza wakasababishiwa madhara. Lakini pia sisi tunawajengea uwezo wananchi na katika jamii, katika vile vijiji ambavyo vimekuwa vikikabiliwa na changamoto hii mara kwa mara. Tumeanzisha vikundi, tunawapa nyenzo na elimu ya namna gani ya kutumia zile nyenzo ili kuweza kujiokoa pasipo kupata madhara yoyote yanayoweza kusababishwa na wanyamapori. Lakini pia tumekuwa tunakusanya taarifa za kufuatilia migongano na miingiliano kati ya wanyamapori wakali na waharibifu. Lakini pia tunatambua shoroba au mapito ya wanyamapori na maeneo ya mtawanyiko.
Kama wanyamapori wanapita wapi na kwa msimu gani. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya tafiti ili kubainisha yale maeneo na kuwapa tahadhari, na tunawasisitiza pia wananchi kufanya mpango bora wa matumizi ya ardhi ili kuepusha wao kukaa kwenye njia ambazo zimekuwa zikitumiwa na wanyamapori kwa kipindi kirefu pasipo kusababishiwa madhara.
Kwenye hili la wanyamapori hasa tunapozungumzia hawa wanyama, kuna wanyama wakali na wale ambao sio wanyama wakali. Kwa mfano matukio ambayo mara nyingi yamekuwa yakiripotiwa ni matukio ambayo yana athari moja kwa moja kwenye jamii. Kwa mfano wanyama kama tembo ambao ni wanyama wakali kiuhalisia na wamekuwa wakisogea katika makazi ya watu. Lakini pia kuna wanyama kama simba, fisi ambao wamekuwa wakisogea katika maeneo ya makazi ya watu moja kwa moja. Kuna wale wanyama ambao sio wakali, inawezekana swala, sijui tandala na vitu vingine, sio? Kwenye taarifa ambazo mnazipokea na nyinyi kuzishughulikia, zipi zimekuwa nyingi zaidi, hizi za athari au zile za faida ambazo wakati mwingine taarifa haziji, watu wanamalizana juu kwa juu tu, kutana na swala wanamshughulikia wapata kitoweo?
Tumekuwa tukipata taarifa zote kama wanyamapori hata wale ambao hawana madhara wanapofika kwenye makazi ya binadamu, tumekuwa tukipata taarifa. Lakini pia tunawaasa wananchi, ni kosa kisheria kulipiza kisasi kwa mnyamapori au kuamua kumuua mnyamapori pasipokuwa na kibali. Sheria yetu namba 5 ya mwaka 2009 ya wanyamapori inakataza kabisa, na mtu akikutwa basi atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Okay.
Lakini kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo namba 5 ya mwaka 2009 katika kanuni za kifuta jasho na kifuta machozi za mwaka 2011 zilitambua wanyamapori 8 kama wanyamapori hatari, wakali na waharibifu.
Unaweza kutuambia hao ni wanyama gani?
Kuna tembo, huyo ni mnyama mharibifu mkubwa. Kuna simba, kuna chui, kuna kiboko, kuna faru mweusi, kuna mamba, kuna viboko na nyati. Kwa hiyo sheria yetu inawatambua hawa wanyamapori 8 kama wanyamapori hatari, wakali na waharibifu.
Nyinyi mmekuwa na mnafahamu na ni wataalamu hasa kwa kufahamu aina ya tabia za hao wanyama. Hao wanyama wana tabia gani hasa pale ambapo inatokea hiyo hali?
Tukianza na tembo, hawa wanyamapori unajua wanatofautiana kutokana na mahitaji yao ya msingi. Tembo ni mnyamapori mkubwa katika wanyama wanaoishi ardhini. Kwa hiyo tembo mmoja anaweza kufika mpaka tani 6, kilo 6,000.
Okay. Tani 6. Ndio.
Kwa anaweza kufika mpaka tani 6, lakini tembo ili ashibe anakula 30% ya uzito wake.
30%.
Kwa tembo unaweza kumuona yani,
Kwa hiyo umepiga hesabu tu tani 6 unapata sio mchezo.
kwa ni kubwa, lakini pia anakunywa maji takriban lita 160 kwa siku. Kwa siku moja ili kukidhi kiu ya tembo inabidi anywe ndoo 8. Ndoo 8 kubwa za lita 20.
Ndoo 8 za lita 20.
Kwa unaona kama ni kiasi kikubwa, kama anakula 5% ya uzito wake, kama tembo labda ana hizo tani 6, inabidi kwa siku apate chakula takriban kilo 300. Sasa kilo 300 ni nyingi, mpaka ajitafutie akusanye. Tembo anakula majani, anakula nafaka, anakula vitu mbalimbali, magome, yani mpaka afikishe aweze kukidhi ile njaa yake. Kwa na mpaka afikishe hizo kilo 300 kutokana na mahitaji yake hayo makubwa, ndio inampelekea tembo anaonekana kama ni mnyama mharibifu, kwa sababu anaingia kwenye mashamba. Akiingia kwenye mashamba, labda kule hifadhini watu walishaharibu, kwa hiyo hakionekani kitu. Kwa hiyo ndio maana anazidi kuondoka kutoka kule, labda na watu wengine wanalima kabisa karibu na hifadhi, au wameenda kujenga pale mpakani kabisa kwenye hifadhi.
Ndio.
Kwa hiyo tembo anavyozidi kutoka na anavyokuwa anatafuta hizi kilo 300 au anatafuta na kilo 300 au chini ya hapo kutokana na uzito wake, anapokuwa anajitafutia aweze kukidhi mahitaji yake ya siku, basi unakuta ameingia kwa binadamu. Lakini tembo pia wamejaliwa uwezo mkubwa sana wa kuwa na kumbukumbu. Katika wanyama wenye akili nyingi ni pamoja na tembo. Tembo anaweza kuwa amepita hapa labda akiwa na mwaka mmoja, lakini anaweza kupita tena hata akiwa na miaka 30 au 40. Tembo anaishi mpaka miaka 60 na kuendelea. Kwa hiyo unaweza kukuta amepita hapa akiwa mdogo, lakini baada ya miaka 15 au 20 au 30 tembo lile kundi likapita tena.
Na kuna bwana mmoja nilishai kuzungumza naye, alikuwa anazungumzia kuhusiana na hiyo akili ya tembo, kwamba tembo kwanza ana kumbukumbu kubwa sana pia, moja ya sifa yake. Na hiyo umezungumzia issue ya njia kama alishawahi kupita au njia ilikuwa inatumika zamani wakati labda akiwa mdogo, wakipita na wazazi wake wanaenda katika maeneo ya malisho au kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ana uwezo wa kurudi na kupita. Sasa watu wanagunduaje kwamba hili eneo lina hatari ya, inawezekana ilikuwa ndo njia yenyewe ya tembo? Tuje kwa bwana Bahati hapa.
Na najua mazingira yamebadilika sana kulingana na shughuli za kibinadamu, na mtu kufahamu kama hii ilikuwa ni sehemu ya tembo ni haya matukio yanayotokea mpaka sasa, sababu ikitokea sehemu tembo ameonekana na sehemu ile, lazima historia, ukirudia historia nyuma kwa wale wazee wa zamani watakwambia haya maeneo yalikuwa ni hifadhi na walikuwa wanaishi tembo.
Ndio. Ndio.
Sasa baada ya watu kwa sababu tembo sio kwamba anakaa sehemu moja kama alivyosema afisa wangu, sio kwamba anakaa sehemu moja. Tembo anapozaliwa ye wanaishi wanazunguka kutafuta chakula. Uhitaji wao mkubwa ni chakula. Kwa hiyo anapozaliwa, labda tuseme tembo amezaliwa hapa Ipuli, si ndio? Amezaliwa Ipuli, baada ya kukua wakaondoka kwa ajili ya kujitafutia chakula. Yule mtoto wataondoka, watazunguka, watafika hadi Kigoma, hadi wapi, kwa njia zao hizo hizo za pori. Kipindi hicho tuseme ni pori. Watafika kule, yule tembo atakumbuka mimi nilizaliwa Ipuli, katika njia zao za kutafuta chakula.
Yeah.
Atarudi pale, au ni sehemu wanapozaliana. Kwa hiyo baada ya hata miaka 40 yule tembo atarudi akiwa ni mkubwa, akija anakuta eneo limebadilika. Sio kama alivyo, sababu miaka 40 ni mingi, huwezi ukaacha eneo hili afu ukaja huwezi ukapita sasa hivi ukakuta mazingira haya, baada ya miaka 40 ukarudi ukakuta ni mazingira yale yale.
Alivyoacha awali ya. Yeah. Yeah.
Shughuli binadamu tunaongezeka na maendeleo pia yanakuwa.
Yanakuwa
Sasa katika pia na hizi utaratibu za kurasimisha vijiji, unakuta watu wamevamia eneo, wameishi ile eneo limekuwa kijiji, tembo walikuwa wanaishi pale zamani wakaondoka. Ukiuliza wale wazee wa zamani kabisa, watakwambia hapa sisi kuna tembo walikuwa wanakuja wanazaliana hapa, wanakuja kuna kapori kako pale wanazaliana pale, baada ya muda wanaondoka.
yeah.
Sasa watu wamevamia, yule tembo akija anakuta kumebadilika.
Mm.
Kwa hiyo lazima watokee kwenye maeneo ya watu.
Na hizi doria za mfumo huu mnazifanya mara nyingi sana kwa ajili ya kugundua labda kama ili eneo lilikuwa linapita, walikuwa wanapita wanyama zamani.
Doria za kufukuza wanyama tembo tunazifanya kwa kutokana na taarifa.
Mm.
Ndio kwa sababu mara nyingi tembo wale wanyama ni wa porini. Sasa tunazifanya doria za kuwafukuza wakiwa wametoka hifadhi wamekuja kwenye mazingira ya watu.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tupate taarifa eneo fulani kuna tembo wameonekana. Na taarifa hizo tunazipata kwa njia hizo za namba ya simu tulizozitaja.
Huu mgogoro wa wanyama pori pamoja na wananchi ni wanyama kama simba, fisi. Na hawa pia wamekuwa wakisogea katika maeneo ya watu, pamoja na kwamba imekuwa ngumu kuwasikia nyati, lakini pia faru weusi wale kuja katika makazi ya watu, tofauti na hawa simba pamoja na fisi. Hata chui wanasikika, lakini sio kiasi kikubwa sana, ila simba na fisi kama wamezoeleka hivi.
Mara nyingi pia hawa wanyamapori kama hawa wanyama wanaokula nyama, hususan fisi, simba, wanakuja kwenye makazi kutokana na watu kwenda kule kwenye maeneo yao. Unakuta wafugaji wameenda kule kwenye hifadhi na kwenda kuishi kule au kuishi au wanaenda kuchunga, wanaingia na kutoka. Kwa wanyama wanaokula nyama kwa asili yao wamezoea kuwinda. Kwa wanapo na kuwinda mnyamapori mwingine wanatumia nguvu kubwa, lakini kuwinda wanyama wanaofugwa inakuwa ni rahisi kwao. Kwa wanyamapori wale wanajifunza kwenda kwenye zizi, kama akiingia anachukua tu na kutoka. Kwa hiyo inampa urahisi. Kwa hiyo hicho kitu kinasababisha wanyamapori wengi wamejaliwa uwezo mkubwa wa kunusa.
Okay.
Kwa hiyo kama tunavyotoa, labda umepeleka mfano ng'ombe wako au mbuzi hifadhini, ile wanavyokuwa unawatoa wanakuwa wanaacha labda vinyesi, wanaacha harufu. Wanyama wafugwao wa hawa wanapigwa madawa, kwa ile harufu inakuwa inabaki. Kwa hiyo unakuta mnyamapori yule kama fisi, fisi ana subra kubwa.
Kwa hiyo fisi anaweza kutembea umbali mrefu sana mpaka kilomita, mpaka anaweza kufika hata kilomita hata 40. Fisi hakati tamaa, anatafuta chakula.
Okay.
Kwa hiyo atakuwa anafuata ile harufu ya mikojo, anafuata ile harufu ya vinyesi kutoka hifadhini kule walipokuwa mpaka anafika kijijini. Kwa akifika kule kijijini anapata harufu tofauti tofauti. Inawezekana yule aliyoingiza kule sio ambaye anaenda kwenye zizi lake, lakini kwa sababu kule kaingia kijijini kakutana na harufu nyingi za tofauti tofauti, ndo hapo anapoanza kwenda kwenye mazizi, anaanza kuvuta mbuzi au ng'ombe. Lakini fisi anakula kila kitu, hata mifupa. Kwa hiyo anafika kwenye madampo, unaweza kukuta hata nyumbani kwako tu labda una ndoo ya takataka lakini una mifupa, fisi anaingia anakula kwa sababu ameshapata ile harufu ya chakula. Lakini simba yeye hali kitu ambacho hajakiwinda. Simba wamejaliwa anataka kula nyama ambayo ni fresh, ambayo ameiwinda mwenyewe. Kwa hiyo unakuta simba anaingia kwenye zizi.
Yeah.
Yeye lengo lake linakuwa ni zizi, kwa akiingia kule kama ni ng'ombe au ni mbuzi basi ndo atapita naye, lakini yeye hana asili ya kula mizoga. Lakini fisi yeye ni bwana afya, chochote anachokutana nacho yeye anafagia. Ndio maana unakuta kama yeye anakuwa anatoka huko alipotoka, akifika hata kama hajafika kule kwenye zizi, lakini amekutana na chochote kitu, yeye anaendelea tu kula.
Kuna shughuli yoyote ama jambo lolote linalofanyika ama jitihada gani ambazo zinafanyika kuhusiana na labda hao wanyama ili wasije, kwa sababu pamoja na kwamba wanakuja, lakini kuna kitu gani ambacho kinafanyika ili wasije katika makazi ya watu, hasa kati ya kimoja lazima kitoke sasa hapo. Kama sio basi wananchi ambao katika maeneo ya karibu na hifadhi, si ndio? Basi wao wahame au wanyama wenyewe pia waondolewe pale. Sasa kitu gani ambacho, kwa sababu vinginevyo elimu ndio inaweza ikatolewa ya jinsi ambavyo unaweza kujiokoa, lakini hao watu wanaongezeka kila siku.
Ndiyo, ni kweli watu wanaongezeka, lakini pia vijiji vile viko rasmi. Ardhi yetu sisi tunaongezeka, lakini ardhi haiongezeki. Kwa sisi hatusemi wananchi kama ambao wako kwenye maeneo ambao au vijiji ambavyo viko rasmi wahame kwenye hayo maeneo yao, waendelee kukaa pale, wafanye shughuli zao za kiuchumi. Sisi tupo kwa ajili ya kuwalinda wao na mali zao, pamoja na kuhakikisha wao wanakuwa salama na wanyamapori hawa wanakuwa salama. Ndio maana tumejikita kwenye kuwapa mbinu au mikakati ya kuweza kuishi na wale wanyamapori vizuri pasipo kusababishiwa madhara. Lakini pia madhara yakitokea, serikali kuna utaratibu imeweka wa kulipa kifuta jasho au kifuta machozi ili kuwapunguzia huzuni au wasiwasi kwenye lile tatizo ambalo limetokea. Lakini pia hawa wananchi, tunasema hawa wanyamapori ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ni pamoja na mimi, wewe na hao wananchi. Kwa wanyamapori ni wa kwetu sisi wote na wana faida kubwa kiuchumi kwa taifa letu. Kwa hiyo tujifunze kuishi nao, kwa sababu pia kwenye hayo maeneo changamoto sio kubwa, yani sio kubwa kiasi kwamba hawa wananchi kuwataka labda wahame waondoke kwenye hayo maeneo yao. Matukio yanatokea, lakini sio kiasi kikubwa kiasi hicho, yani cha kufanya sasa waogope au waone ni hatari kabisa kukaa pale, kwa sababu kisheria kutoka katika mpaka wa hifadhi mpaka mita 500 hairuhusiwi shughuli yoyote kuendelea pale. Kwa hiyo mnyamapori wengine wanapata utashi akitoka kwenye hifadhi, akiona kule mbele kuna mwanga zaidi, wanyamapori wanapenda maficho. Ndio maana unakuta hifadhini miti imefunga, kuna vichaka, lakini akizidi kuona kule mbele kama kuna uwazi, anaona kama kule sio mahali sahihi kwake yeye kwenda kufanya shughuli zake. Kwa wananchi tunaomba kabisa wakae nje ya hizo mita 500, tunaamini kabisa watakuwa salama. Sisi wataalamu tupo kwa ajili yao, ndio maana tumesogeza huduma karibu ya namba za simu. Huko magharibi tumeanzisha vituo 6 vya kudumu vya askari kwa ajili ya kutoa msaada wa haraka. Lakini pia kwenye vijiji tumeunda vikundi vya vijana kati ya 10 mpaka 30 ambavyo vinawezeshwa kwa elimu pamoja na nyenzo na vitendea kazi vya kuweza kutoa msaada wa haraka pale ambapo wanyamapori wamekuwa wanajitokeza. Kwa hiyo tunawafundisha wananchi mbinu mbalimbali ikiwemo kutengeneza Matofali ya pilipili ambayo wanaweka ukingoni wa shamba zao pale ambapo wanahisi kama tembo watatokea, basi wanakuwa wanachoma. Tembo hapendi kabisa harufu ya pilipili, hiyo inampelekea tembo anarudi kwenye maeneo ya hifadhi.
Okay. Mm.
Lakini pia tunawafundisha kutengeneza mabomu ya pilipili ambayo wakipiga pia ule mshindo pamoja na ile harufu ya pilipili inaenda umbali mrefu, inasababisha hawa wanyamapori wanarudi kwenye maeneo yaliyohifadhiwa.
Mm.
Lakini tuna mabomu ya mwanga au yanaitwa thunder flashes, ambayo haya pia ikishindikana kabisa wanayatumia kupiga.
Mm. Mm.
Yana mshindo mkubwa sana. Tembo hapendi kelele. Tembo ana uwezo mkubwa sana ya kusikia. Yani sauti yetu, si tembo anasikia sauti, sisi sauti yako yani mara 30 ya ndo tembo anasikia.
Mm. Mm.
Kwa yani jinsi mara 30 zaidi.
Yaani jinsi ambavyo nakusikia hapa, mimi tembo anasikia mara 30 zaidi.